Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na DIAMOND Platnumz pamoja na mwanamke wake ZUCHU. Tuko na ZUCHU pamoja na kipenzi Rahazizi Nyonga mkaliaini wake, mume wake mwenyewe ambaye ni DIAMOND Platnumz. Mapenzi bwana, hayajifichi. Hisia za mapenzi hazijifichi. Hawa watu wanapendana kiukweli kweli. Licha ya watu kudai kwamba bwana hawa watu hakuna upendo, ni wanaigiza tu na nini, lakini hawa watu bwana wanapendana kiukweli kweli. Kuna video hapa bwana ambayo inaonyesha wakiwa wanatoka KAHAMA na wanasema kwamba thank you KAHAMA, Dar es Salaam in a minute. Huyu akaja akasema kwamba ambulance ziko tayari kufanya kazi, wenye wivu mjinyonge taratibu. Akaja akasema yani wanaoteseka ni wengi mno, kwa sababu kwamba halafu mtu anateseka na ZUCHU mtaani, kwani dada yake mtaani kwao dada yake anateswa na bodaboda, hajali anajali ya ZUCHU jamani. Yakaja akasema waambie hao, kwa sababu kwamba umeona, yani huo ndo unafiki wenyewe, kwa sababu kwamba kumbuka penzi ndo linanoga hivi du, yani penzi litamu, penzi tamu hili tena mulwa. Yakaja akasema siku hizi bwana kila siku wana machi nguo, mapenzi yani yataua watu, kwamba siku hizi kila siku wana machi nguo, mapenzi yani yataua watu, kwa sababu kwamba huku Sweden tunangojea tu watupe rangi ya nguo ya wedding. Anasema kwamba ili tufike tusherekee. Yakaja akasema kweli watupe rangi ili tupime wote. Yakaja akasema kwamba kabisa, anasema kwamba tuanze maandalizi mapema. Yakaja akasema hata Norway pia tuko tayari, watupe rangi ya nguo ya wedding yao tuweze kujiandaa. Yakaja akasema kwamba mnapenda sifa, ile ndege ya kuwabeba Rwanda ile ndege ya kuwabeba Rwanda na mapicha mkachapisha mkaweka kwenye seats. Anasema kwamba ili mtudanganye kama ni ya Mwambino. Yakaja akasema vitu vidogo sana vitatutoa roho badala ya kumwombea tusaidie pia wanetu kwamba atusaidie pia wanetu, baada ya kumwombea atusaidie pia wanetu. Anasema kwamba tumebaki kubeza tu. Yakaja akasema hatubezi, tunataka aishi maisha yake really, sisi tunamsapoti sana tunataka uhalisia. Anasema kwamba si umesikia ametapeliwa bilioni 4, ameoda ndege online, na mimi nimetapeliwa B17. Nilitaka kununua Mlimani City iwe yangu. Akaja akasema kwamba umaskini umekufanya hata kitu kina eleweka kwako hakieleweki. Anasema zile jina wanawekaga kudhibitisha siti zote za aliye kodi ndege yake ni utaratibu wa ndege boya wewe. So hapa nadhani anamaanisha kwamba zile majina ambayo kama DIAMOND Platnumz alivyokuwa ameandikiwa kwenye ile ndege siti zote zilikuwa zimeandikwa DIAMOND Platnumz, DIAMOND Platnumz, DIAMOND Platnumz. So hii hapo hivi inathibitisha kwamba hii ndege bwana imekodiwa na mtu aliyekodi ni mtu fulani. Kwa sababu kwamba tafuta hela kwanza, mpumbavu wewe, utakufa na wivu. Kwa sababu kwamba sasa hayo maisha anayoishi anafeki, tafuteni pesa bwana, acheni uzuzu. Huyu akaja akasema vione jamani, da kweli kwamba wanaooleka huwa tofauti na wanao date huwa ni tofauti. Akaja akasema kumbe kuna tofauti kati ya mke na chombo cha starehe. Ndio anasema kwamba ndio maana wengi walioolewa na wakadumu ukiwaangalia hawana uzuri wowote wa sifa na ubaya wa kashfa hawana. Kwamba hawana uzuri wowote wa sifa na ubaya wa kashfa hawana. Kwa sababu kwamba we naye anasema kwamba hebu pumzika bwana, kila mahali na kuona tuna comment yako. Yakaja akasema wewe hebu niache bwana, kwa sababu kwamba sawa advocate wa zoo. Yakaja akasema kwamba umenifuatilia sana kenge wewe. Anasema kwamba wataka haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasema hayo ndo mambo ninayoyataka mimi, roho yangu kwatu. Yakaja akasema I hate ZUCHU. Yakaja akasema pole pole sana. Yakaja akasema kwamba does she know that you exist?
Akaja akasema kwamba hebu lamba majivu kidogo, punguze kiungulia, unaonekana na wivu sana. Akaja akasema vipi huko kwema? Maana naona uso umewashuka vibaya. Hawa watu wanapendana sana jamani. Wivu wa kutaka kwamba wivu vitu vimekutana. Anasema kwamba nyie ambao hampendi mtakufa na wivu. Yakaja akasema watoto wa kazi wapo kazini. Anasema kwamba saa zote wanasaka pesa. Wenye roho za korosho wapo lakini. Yakaja akasema kapo yetu wameanza kumatch nguo. Anasema kwamba we cannot wait for the wedding inshallah. Yakaja akasema asante Simba kwa kunifungia watu midomo. Midomo yao kama chapati, kama chupa, fyoko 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 fyoko. Yakaja akasema nawapenda my people, wenye wivu wafe tu. Anasema kwamba hata hawajali, I love you. Akaja akasema pia kwamba wanapendana sana wenyewe, kwa sababu kwamba kabisa wenye wivu wafe. Huyu akaja akasema kwamba nawapenda sana hawa watu kwa sababu kwamba chaptu haina mambo mengi, kwa sababu kwamba na raha ya ndege upande huku umevaa nguo mpya. Anasema kwamba haya jamani, muje niwauzie nguo kali za kuvimbia mjini. Huyu akaja akasema Simba and Queen. Huyu akaja akasema pia kwamba hako kakaptula kasimba akiveshwa yatima kesi. Huyu akaja akasema kwamba unyamwezi fulani hivi respect sana brother. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba vitanda vya hospitalini vipo wazi, wenye wivu tupo tayari kuwapokea, roho zinawauma. Haya jamani, ni baadhi ya comment za watu. Uona maoni gani? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.